Katika siku chache zilizopita, kijiji cha Taptengelei katika eneo bunge la Tinderet katika kaunti ya Nandi kimepata umaarufu hasa kwenye mitandao ya kijamii baada ya matamshi ya Rais William Ruto kuwa vijana kutoka kijiji hicho walikuwa wakibonyeza tarakilishi tu na kupokea dola kwa wingi. Jambo hili hata hivyo limezua hisia mseto miongoni mwa wakazi wa kijiji hicho, wengi wao wakisema kuwa licha ya kijiji chao kujulikana bado wanapitia changamoto za kujikimu kimaisha kinyume na dhana iliyoko kwenye mitandao. Daniel Korir alizuru kijiji hicho na hii hapa taarifa yake.
Kijiji cha Taptengelei, kaunti ya Nandi. Katika siku chache zilizopita, kijiji hiki kimepata umaarufu mkubwa haswa kwenye mitandao ya kijamii. Matamshi haya ya Rais William Ruto akichangia Taptengelei kuwa vinywani mwa wengi. Wenyeji hapa hata hivyo wakiwa na hisia mseto kuhusu sifa mpya ya Taptengelei.
Unasikianga madola madola huku ni kwenyewe sasa, lakini hiyo madola hatuoni.
Hata tupewe location ya Taptengelei kwa sababu jina Taptengelei imetrend sana na mambo mengi, hata makanisa tutaenda kubadilisha majina ikuwe Taptengelei.
Tunafaa tupate vitu zingine za kidijitali kama laptop, macomputers, ndo tupate zaidi kueleweka ama kuonekana zaidi kwa hii dunia.
Jina Taptengelei lilitokana na jina la mzee mmoja maarufu aliyekuwa wakati wa ukoloni.
Maana ya Taptengelei, Wakale wanapenda kujiita sana jina ambayo inahusiana na ndume. Huyu mzee alikuwa na ndume kubwa ambaye alikula nyasi kando kando ya ng'ombe. Hakupenda sana kukaa katikati ya ng'ombe. Alipenda kukula kando kando sababu alikuwa amenona na alikuwa amekomaa.
Kuna umuhimu kwa sababu sehemu hii yetu ni sehemu ya utajiri ya kahawa na ng'ombe, na pia inaweza kuwa na manufaa kwetu. Hizi jina tukiwapanua, tunahitaji sana tupanue tupate kitu ya maana zaidi kuliko hii zingine. Sasa hata kutengeneza hapa kuwa town na kuwa ni ya maana sana.
Sifa za Taptengelei zimewachochea wasanii mbalimbali kufika hapa na kutunga nyimbo za aina yake.
Tuwekewe intaneti kubwa kabisa, kwa sababu jina yenyewe imetamkwa, ili wao vijana wawe na faida pia na wapate angalau kitu kwa mfuko.
Wakazi wanasema kuwa baada ya neno Taptengelei kusambaa kote duniani, sasa wanataka masuala ya maendeleo kuweza kutekelezwa hapa. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Taptengelei, kaunti ya Nandi.